Dar es Salaam Young Africans wenyeji wakiwafunga. Ni mara baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans wenyeji wakipoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Nipo hapa na Prince Dube Mpumelelo nikiongea naye kuweza kupata hisia zake za mchezo wa leo. Prince Dube, how are you?
I'm good, I'm good. Thank you so much.
How was the game?
I think for me, it was a difficult game. I think for me, I think as a team, we fought well. Yanga, they are a good team. And I think credit to them, for they played well. So I think for me, it was a 50-50 game.
It is your first time to score for a giant team in Tanzania. We say Dar es Salaam Young Africans and Simba. You didn't score, but today you scored your first goal with the giant team. How do you feel?
I think for me, it's a great feeling. But for me, I think it's not all about me. It's all about my teammates. We did it together. So for me, I dedicate this goal to my teammates and everyone around Azam.
Today's goal takes you to lead the table of the top scorers of VPL. How do you feel again?
I think for me, it's a great feeling. But for me, I'm more focusing on helping the team to win more games. But each and every striker will wish to win a golden boot. So for me, I will push myself. If I don't make it, at least I would have set my standard high.
Having a second chance, a second time in VPL takes you to cooperate in the CAF Champions League. Are you prepared for this?
I think everyone around Azam, especially even me, who are wishing to participate in CAF. I think that is a big stage. All players will wish to play that. So I think we'll fight to get a spot for playing CAF.
The good performance makes people to say that Prince Dube will not be in Azam next time, next year. They want to see you in Simba or Yanga. How can you say for this?
I think all I can say is that for now, me, I'm a Azam player. I can't talk about another teams. My heart now is that Azam. I'm more focused on playing for Azam.
You are a new player in Tanzanian Premier League. This is the first season for you. How do you see Tanzanian Premier League, VPL?
I think for me, it's one of the best leagues in Africa. It's a competitive league. And I think I'm grateful to have come here to play my football. This league, I think it's way too up.
So what can you say for Azam fans, for Dube fans also?
I think all I can say is that thank you for supporting me since day one, since I came here, they've been with me. Even when I'm not scoring, they always support me. So I just want to say thank you. For me, I just wish to continue doing my best for everyone around Azam.
Swali la kizushi kwa Prince Dube, I just want to ask you, who is the man of the match today?
I think for me, the man of the match, there were two men, but I think the defense, Agrey, Dani, I think defensive midfielder, Bryson Muda, and even that center back for Yanga, I think he played a good game.
When I look at the table of top scorers, I see you and Meddie Kagere. What can you tell Kagere?
I think Kagera is pushing me high. He's always pushing me high. He's a good player, but I think for me, all I just want to do is to continue doing my best for the team.
Thank you.
Asante.
Kwanza nikupongeze kwa goli moja na alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa leo.
Asante sana bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama alhamdulillah.
Kama uongozi wa Azam mnajifikiriaje, mnajisikiaje leo?
Lazima tufurahi kwa sababu walichukua pointi zetu tatu kule nyumbani na leo sisi tumechukua nyumbani kwao pointi tatu. Kwa hiyo wa kushukuriwa zaidi ni Mwenyezi Mungu.
Nataka kufahamu morali inatengenezaje katika kikosi cha Azam sasa hivi tunaona imeamka na kweli mambo yanakuwa safi.
Kikubwa ni tumekuwa tu wamoja sisi viongozi na wachezaji, kama tulivyokuwa tumeanza ligi mwanzo tuliteremka tu kidogo mwanzoni, lakini sasa hivi tumekaa sawa na Mwenyezi Mungu atatujalia tutamaliza ligi kwa mwendo huu ambao tunao.
Mlivyoanza ligi mlikuwa mnasema Azam mna jambo lenu. Lile jambo bado lipo?
Kikubwa tutapambana mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu mpaka sasa hivi bingwa hajatangazwa wa ligi hii. Kwa hiyo kikubwa mpaka dakika ya mwisho ndio tutakuwa tumejua sasa kama hapa tunaweza kufanikiwa kuwa mabingwa au sio.
Aliamua mchezo wa leo ni forward wenu Prince Dube Mpumelelo, na ndio mtu ambaye anaongelewa sana siku ya leo. Kama kiongozi una lipi la kumwambia Prince Dube?
Prince Dube siku zote amekuwa na ubora namna hii tu, isipokuwa tu alipata kidogo yale majeraha alimweka nje kwa kipindi kirefu kidogo, lakini sasa hivi amerudi na anaendelea vizuri na ataendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Wanasema miongoni mwa watu ambao wana raha sana siku ya leo kushinda watu wote ni nyinyi. Kweli bwana?
Na mimi ni mmoja wapo, kwa sababu mechi ya siku ile ile niliumia sana. Kwa hiyo leo zamu yetu, kwa hiyo tumegawana furaha. Wao walifurahi siku ile na sisi tunafurahi leo.
Tuwape nafasi ya kuwashauri Dar es Salaam Young Africans nyinyi kama watu wa michezo.
Kikubwa timu yao sio mbaya sana, kikubwa timu yao ni nzuri, kwa hiyo ni wao wenyewe tu kujipanga kuelekea mwisho wa msimu na pia kwenda msimu ujao, kwa sababu kama tunavyojua kuna nafasi tatu kwenye ligi na moja kwenye FA kwenda kushiriki mataifa. Kwa hiyo kikubwa timu zote tujipange, ambazo tutaweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki mataifa ili tuende tukafanye makubwa kama wanavyofanya wenzetu Simba, na sisi tuende tukawakilishe nchi kama wanavyowakilisha wao.
Nikimalizia hapa, mnaunusa sasa hivi ama mnanusa kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Tayari mmeshaanza kulizungumzia swala hili katika management na bodi kabisa ya Azam.
Siku zote tumekuwa tukijipanga. Unajua Azam FC siku zote imekuwa ni sisi ni timu ambayo tunagombea hizo nafasi kila msimu, isipokuwa mwisho wa msimu anatoka timu moja ndio inakuwa bingwa. Kwa hiyo tushaanza kujipanga,
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Azam na wadau wote wa soka.
waendelee kutupa support, tuwe pamoja siku zote, sio wakati kama leo tu tumeshinda. Hata kia hapa tunapokuwa tumedraw au kufungwa, mpira ndio uko namna hiyo, kuna changamoto zake, na hasa katika nchi hii ambayo unashindana na vigogo viwili wakubwa kabisa na misimu takriban 10 Azam bado imekuwa iko hapo hapo, aidha wa pili aidha wa tatu. Kwa hiyo sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, lakini tumekuwa tukipambana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Miongoni mwa vitasa, mabeki vitasa kabisa hapa nyumbani Tanzania ni Abdallah Sebo anakipiga Azam. Mara baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam kumalizika goli 1-0, ushindi umeenda kwa Azam. Sasa nazungumza na Abdallah Kheri Sebo. Mzangu, habari yako?
Habari safi, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kutushalia ushindi. Ya.
Unajisikiaje kwanza mara baada ya kuwafunga watu ambao waliwafunga nyinyi katika mchezo uliopita, tena mkiwa nyumbani kwenu?
Hiki ni kisasi kilikuwa kwa sababu nyumbani wametufunga na wao kwao tumewafunga kwa sababu hichi ni kisasi. Kwa hiyo haiwezekani kwamba nyumbani watufunge na kwao watufunge. Kwa hiyo sisi tuna furaha tumewafunga kwao pia kupata pointi 3.
Labda mlijipangaje? Maandalizi yenu yalikuwaje? Morali ilikuwaje? Mlipewa maagizo gani kabla ya mchezo?
Morali ya kila siku ndio hiyo moja tu, ila mwalimu alichotuhusia kwamba hataki kupoteza pointi sababu hii ni mechi ambayo ni muhimu kwetu. Yeah.
Sebo, unadhani mbio za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara bado mnazo na mtazifikia, mtazitimiza?
Inshallah kwa uwezo wa Mungu bado tunazo. Yeah.
Unaionaje nafasi ya Azam kama endapo itakapopata nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa kwa maana ya kimataifa, kama itaendelea kufanya hivi?
Najipanga vizuri. Yeah.
Wewe kama mchezaji Abdallah Kheri Sebo ulianza vizuri sana, lakini sasa hivi tunaona katika first 11 kidogo tunapungua kuhudhuria katika first 11. Hili jambo unalizungumziaje?
Ni kweli, ila kutokana na injury tu sio kitu chingine, kwa sababu injury mimi zimeniandama. Kwa sababu tangu msimu umeanza nakumbuka mimi ndo nilikuwa nacheza, lakini kidogo si unajua tena injury huwezi kusema kwamba mimi siwezi kupata injury kwa sababu mimi ni mchezaji afu vile ni vita. Kwa sababu muda wote mtu unaumia. So ndio hiyo kwamba mimi mpaka nimepoteza nafasi sababu kutokana na injury. Yeah.
Tunazungumzia mchezo wa leo ambao mchezo ulikuwa mzuri sana, watu wamecheza vizuri sana. Ukipata nafasi ya kumpa nyota ya mchezo siku ya leo utampa nani?
Abdalla Haji Shaibu Ninja.
Kwa nini? Ni mchezaji
Kapiga sana kazi.
au kwa sababu Mzanzibari mwenzio?
No, hata kama tumewafunga, yeah, naweza kwa sababu kafanya sana kazi inavyotakiwa. Yaani napenda kama vile defender awe anafanya kazi kama vile.
Unawaambia nini mashabiki wa Azam sasa?
Waendelee kutusupport, bado ligi bado mapema kwa sababu japo mechi zimebakia 6 7, lakini bado tunastahili kwa nguvu zao, vile vile tuendelee kushirikiana nao ili tuendelee kushinda mechi.
Nikushukuru sana Sebo. Labda una kitu chochote sijakuuliza unatamani kuongea mbele ya Tanzania?
Hakuna, na furaha tu basi tumewafunga Yanga.
Asante sana Sebo.
Shukrani.